Kwetu sisi wanarau tuna deni kubwa sana kwa rais. Deni kubwa kwa maana ya kuendelea kuwahamasisha wafanyakazi wafanye kazi kwa bidii na waongeze tija kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa sababu wakati tunang'ang'ania mishahara bora na maslahi bora, ni lazima tufanye kazi ili tija ionekane serikalini. Uamuzi huu umeonyesha nia ya dhati alionayo Mheshimiwa Rais wa nchi kwa wafanyakazi, kwani ulitanguliwa na maamuzi kadhaa hapo nyuma. Kwanza, aliruhusu upandishwaji wa madaraja kwa watumishi wa umma ambao ulisimama kwa muda mrefu na kikawa ni kilio cha muda mrefu kwa wafanyakazi. Aliwapandisha madaraja watumishi 190,781,000 kwa kiasi cha shilingi bilioni 39. Lakini pia alilipa malimbikizo ya mishahara kwa madai mbalimbali ya watumishi wa umma takribani kiasi cha shilingi bilioni 91.9. Ameruhusu wafanyakazi 19,386 wamebadilishwa kada na kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 1,333,672. Hii yote kwetu sisi ni faraja na kwa kweli anatutia moyo. Tunaendelea kumtia moyo rais aendelee kufanya kazi. Amekuwa akiendelea kuisemea nchi. Tumeona hivi juzi ile filamu ya Royal Tour. Nia na madhumuni ni kuitangaza nchi, lakini pia kuvuta watalii wengi nchini. Wakati wa kipindi cha corona, Tanzania pamoja na nchi nyingine ilikuwa imeshuka sana katika mambo ya utalii, na tunajua sekta ya utalii imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa kuchangia katika pato la taifa, lakini kutokana na hali ilivyokuwa, wageni wengi waliacha kuja Tanzania, lakini sasa hivi hali kidogo imeanza kuimarika. Tunaona wageni wamekuwa wakija Tanzania, basi tunaamini kwamba mambo yanaweza kuwa mazuri, na mambo yakiwa mazuri, huku sisi tukiendelea kuchapa kazi, tuna imani katika miaka ijayo mishahara itazidi kuongezeka.